Mwanamama apige kigelegele kinachoendana na mwili wake. Ukimwona mwanamama bonge anapiga kigelegele chembamba, mwambie usitupunje.
Lelelelelelelele, nimepatia, nimekosea? Umesikia kigelegele changu? Ah, subiri usikie. Lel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 e.
Mama, kwa kigelegele umekosea, ila nikupongeze kwa wigi zuri. Chekelea. Unajua wigi lina vichwa bwana. Mwingine akivaa wigi kama kajitwisha kabichi hivi. Unajua watu wenye hela sio waongeaji. Yaani MC sijui nimekaa kama kibaka anaongea tu kasha zizibiti. Tulie, tulie. Lakini bibie kama alivyosema mjomba kwa sauti ya hela, anaitwa Joel Rero. Unajua sisi wenye visauti vyembamba hata kutongoza huwa tunapata tabu. Hivi kweli umekutana na baba lenye sauti kama hili afu limezibiti mfuko namna hii? Binti nakupenda. Sio mwenyewe tunaanza kusema be turutage be. We. Tambulishe vizuri, kwa Kiingereza kinaitwa champagne. Nipe tafsiri ya champagne. Shampoo.
Jamani, ni shida.
Lakini vinaendana tu champagne na shampoo. Haya. Chapa DJ. Lakini nikupongeze mjomba, kwanza una mwanamke mzuri. Na niwaambie ukweli kutoka moyoni. Unapotaka kuoa lazima uwe makini. Wewe ukiwa mfupi chagua mwanaume mrefu. Sio wewe mfupi unachagua kama mwanaume kama MC hapa. Mkileta watoto utafikiri mtungi wa gesi. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuchagua mwanamke simple namna hii. Uzuri wa mwanamke kama huyu unakujaga linapotokea balaa. Unajitwisha begani speed. Sasa jitwishe tani 3 kama ile kule. Step ya dada hiyo inaitwa mnaniweza mniwezi. Mnaniweza mniwezi. Sifa ya mwanamke ni kuolewa. Piga makofi kwake mengi na vigelegele. Kwanza tumpongeze sana Mr. Tubuni. Katika kipindi cha uchumba tu cheki alivyomnenepesha. Hivi kwenye harusi itakuwaje? Maana ninavyomuona na kawanja kake mdomoni kekundu kwa mbali utafikiri kibanda cha M-Pesa hivi. Lakini Shela lina miili yake bwana. Umeona mwili wa Shela huu? Sio unakuja mifupa mitupu Shela utafikiri wametundika kwenye mti. Sifa ya mwanamke ni sura bwana, sura ndio reception. Na huyu ana weupe original. Mweupe kuanzia sura, mikono mpaka miguu. Sio unatuletea kama mtu keupe hapa tu utafikiri kaungua na moto. Lakini sifa ya mwanamke ni jicho. Mtoto ana jicho akiangalia maharage wiki nzima ya chachi. We. Dada anashindwa kwenda mbele, anasema handsome langu lisije likaibiwa. Simama pale. Nigeukie MC. Taratibu utamsubiri handsome wako mpaka afike hapa, alafu utampokea, utamwambia baby twende huko kuna maharamia. We. Sifa ya mwanamke ni kuboba bwana. Kuna wengine wanasema dada Teo analinga. Sasa mlitaka aliye mtu anaolewa. Hebu acheni njia hapa, handsome lake msilibuguzi. Studio mlete yule handsome kuliko wahehe wote. Fupi. MC anawezeka miguu sura bado kijana. MC msomi mwenye degree, diploma, diploma, diclofenac. Unapocheka manake unabisha. Njoo nyumbani nikuonyeshe vyeti na cheti cha ubatizo na kipaimara. Unaweza ukaniita mpogolo wa kwanza kwenda Ulaya kwa njia ya ndoto. MC pekee anayetoa mikopo mkoani.
Chini. We mwingine hapa akitoa tu mguu utafikiri tupo mochwari. We binti, hangaika na mguu, hangaika na mguu. Mfupi. Chapa DJ. Nataka mtu anayejua Kihehe. Twende. We. Shikilia. Mjomba anacheza Kihehe vizuri ila anachanganya na kuangua kwa umbali. Sasa nyinyi mniambie, wanaosema ni huyu nyosha mikono juu. Wanaosema huyu nyosha mikono juu. Nawapa nafasi ya mwisho. Chezeni tena. Zawadi ya mtu huyu. Msipendelee. Chapa. Shikilia kwanza, shikilia. Mama, huruhusiwi kuingilizia. Kila mtu ageukie huko. Naona mmeanza kudokolezeana. Chapa. Chapa. Shikilia. Haya, mniambie mnaosema huyu nyosheni mikono juu. Msipendelee. Ehe. Mnaosema ni huyu nyosheni mikono juu. Kwa hiyo mnasema hii zawadi ni wape wote. Watagawana wenyewe. Sasa zawadi yangu itatolewa kwa masharti yafuatayo. Sogeni tu jirani. Sharti la kwanza, mnizidi mimi MC mfupi kujua, ndipo niwape zawadi. DJ Zing, niandalie ile zawadi kwenye basha. Chapa. Shikilia, shikilia. Mama ameona haniwezi, anaweka hivi mikono anipalue. Nimeona kabisa ananitisha. Mnasema niwape zawadi nisiwape? DJ Zing, lete zawadi. Shikilia. Sogeni jirani, mkae jirani, niwakabidhi kwa pamoja. Niwakabidhi, nifungue muone. Hebu kama mnasema nifungue muone, piga makofi mengi na vigelegele. Basi kwa sababu wamenishinda, ila wametumia nguvu kunishinda. Na mimi nitawapa zawadi ambayo inawasaidia kupata nguvu ya kuendelea kucheza. Zawadi nayo wapa nini? Nguvu. Basi muende kule mkaendelee kufanya majambo. Mama na mfuko. Mfuko na kazi nayo. Shikilia. Niombe wanaoweza kufungua champagne, sogea mbele tufungue champagne. Wakati huo ni kuombe floor manager, njoo mbele dakika moja. Hiyo ni zawadi inarudisha nguvu mliotumia. Sogea mbele. Floor manager. We. 10, 11, 12, 13. Sikia DJ. Baba, baba, baba njoo baba. Baba njoo. Yaani baba hana masiala. 11, si ndio? Na kuonyesha baba 14. Basi mpigie makofi mama, sogea jirani, sogea jirani mama. Sogea. Sasa baba kukupamba kote huko na niache hivi. 1, 2. Hapo usishangae. Na amenikonyeza njoo nyingine asubuhi wale timu imeacha. Ndio uzuri unakuwa na mchungaji anaye
Watu waliotoka Chato ni majirani kabisa na rais wetu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais alitamani awepo jioni ya leo mahali hapa ili kuwasapoti majirani zake. Amepata dharura na kikao Ikulu. Amenipigia simu, ameniambia maneno yafuatayo. Atakayetaka kukwamisha hiyo sherehe atakwama yeye. Sitakuwa na simile na kikundi chochote ama mtu atakayetaka kukwamisha hiyo sherehe nitarana naye mbele kwa mbele.
Lakini kwa kuwa wewe MC utakuwepo kwenye hiyo shughuli, naomba ukanitafunia hilo keki.
Jamani.
Nitakula keki kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Kufikie Sheri, tunacheza na mimi MC, ukinizidi ndio unapata zawadi. Ila nikikuzidi imekula kwako. DJ Zing, niandalie ile zawadi yangu kwenye basha. Basha yangu iwe jirani. Studio, lete burudani. Ah, shikilia, shikilia. Shikilia DJ. Anaweka hivi mikono anipalue, anajua aniwezi. Nakupa nafasi ya mwisho. Twende. Shikilia, shikilia. Umeolewa? Jamani, huyu mimi nampa zawadi bila hiana. Cheza vizuri na ndio bingwa jioni ya leo. Na mimi MC bila hiana nampa zawadi ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya yake. Nitoe nisitoe? Kwa ajili ya afya. Makofi mengi na vigelegele kwa MC. Shikilia, shikilia. Mama kachambulie nyumbani, itakufaa kwa afya yako. Giza. Tena Mungu nipe mume handsome. Ikiwezekana hata yule MC ananifaa. Kwa jina la Baba na la Mwana. Na mimi kumbe handsome ananifua. Na la Roho Mtakatifu. Imani dada huyu hajakosea kuwakataa mahandsome wa Iringa akaenda hadi Manyara huko. Pandikize la kibaba. Na nimesikia Wambulu wote wa Iraki, huyu ndio handsome kuliko wa Iraki wote. Basi bibie, ili tujilizishe, tuambie anaitwa nani?
Anaitwa Deokar Gabriel Sanga.
Toba, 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 toba. Hapa sasa amebadilisha na lugha. Muda ule alisema namtambulisha baba, saa hizi anaongea lafuzi nyingi. Anatodobraga. Sana. Angalia tu kinachomfaa bibia, simpunje. Anasema naonaga tu kwa wenzangu. Basi na wewe tafutie cha matroni, unachoona akipiga hapa atanenepa. Basi kila mmoja amgeukie mwenzie, mkono uliobaki mwekee mwenzio begani. Basi bibie, unapomlisha mdogo wako keki, mwambie mdogo wangu bai na kuachia chama cha mabachela, mwenzio kimenishinda, kwa sababu ubachela ni mgumu. Ndio maana watu wanaenda hadi chuo wanasomea, utasikia anachukua bachela ya kwanza. Basi na wewe unapokula mwambie dada kwa heri, huko Manyara unakoenda ukiona maensamu usisahau kunipigia debe. Basi taratibu mtakuwa mnajibishana huku mnalishana keki. Makofi mengi kwao na vigelegele.
Tazama tu mama, uzee unakimbia. Lakini nimpongeze mzee Mangulisa kwa jambo moja, anajua kutunza mwanamke. Huyu mama anapoolewa, bibie pale alikuwa mnene, lakini saizi mmeona alivyomtengeneza.
Hatari.
Na kama mimi naongea kwa sababu nina uhakika ndoa yao niliwasimamia mimi mwenyewe. Sasa ndoa yao ina miaka mingi kweli kweli na hawajawahi kugombana hawa watu.
Sasa unapokata keki unaomba kimoyomoyo, Mungu nikumbuke na mimi. Mwaka huu usipite bila kutenda muujiza. Tena Mungu nipe mume mzuri, ikiwezekana hata MC yule ananifaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi mengi sana kwake na vigelegele.
Asante. Eti mister, una kumbukumbu mara ya kwanza unakutana na bibi ilikuwa wapi?
Mara ya kwanza ilikuwa Septemba, Septemba mitaa ya kwao.
Sasa hapa kachanganya, kuna Septemba na Septemba. Hawa walikutana Septemba mwezi wa 12.
Hebu niambie, ulipomwona bibie kwa mara ya kwanza kabisa ulimwambia neno gani?
Nilimwambia nakupenda.
Makofi mengi jamani na vigelegele. Hivi unajua sisi wenye sauti nyembamba tunapata tabu sana kutongoza. Hivi kweli kabisa umekutana na baba limeingiza mkono mkono kabisa, nakupenda. Unachomoka wewe. Hebu niambie bibie, ulipoambiwa na kulove wewe ulijibuje?
Nilikosa cha kujibu kwa kweli, zaidi ya kumwambia me too.
Ah, makofi mengi kwake na vigelegele. Unajua ukiolewa na mwanaume mzuri hata Kiingereza kinakuja chenyewe. Nilikosa cha kumwambia zaidi ya kumwambia me too baby. Yaani hiyo me too, two ni mbili. Kwa hiyo mimi
Kana unaweza kuongea Kimasai kwa vizuri sana. Karibu sema nasi.
Kabisa, kwa sababu hata kipindi kile ile Lowassa anazungulusha mkono, nasema mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko pale. Mimi ndo alikuwa anatoka kule kwetu Longido, ilikuwa ndo anakuja huku mjini. Sasa kule mzee alitaka atoboe mimi masikio, ndio kikakimbia huku nyie, anasema amelala kwa muti, na mimi akalala kwa muti.
Baba mchungaji anatuangalia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Hongera sana MC Mfupi kwa kazi nzuri. Naitwa MC Neema. Asante sana.
Mke mzuri. Binti alikaa chini akanyanyuliwa ili watu wote anapomtambulisha wamuone vizuri. Hii ndio sifa ya kuoa mwanamke mzuri, anakupa confidence kumtambulisha. Hata ukikutana na rafiki zako barabarani unatamani wakuulize umeongozana na nani. Wasipokuuliza una uwezo ukajipeleka we mwenyewe, shemeji yenu huyu. Sasa ajifanye kichaa, okota la kuokota. Ukikutana na masela unajificha. Wakikuibukia tuambie nani. Utambulisho unakuwaga simple sana. Ndio niliyokuwa nawaambia.
Chezea ndunje.
Ulichoshika mkononi maharusi wanapoingia uwe unakipepelea juu namna hii. Hebu pepelea juu tuone. Pepelea. Hapa bibi harusi na bwana harusi watajisikia vizuri, wataona tumewajali na mkanda wetu utanoga kweli kweli. Sasa mwambie jirani yako changamka. Mwambie usipoze kama mate ya mgonjwa. Mwambie changamka kama dagaa ambao hawajaungwa. Mwambie weka sura ya ukumbini, usituwekee sura ya marejesho. Pepelea! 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 Jamani mwapepelee, pepelea! Pepelea tena. Pepelea! Wa! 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 Twende! Twende! Wa! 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 Hey! Wa! Wewe shikilia kwanza. Shikilia, shikilia. Wewe Kefa, hebu msogelee mke wako kwanza. Sasa nyewe mliokuwa mnapepelea, niwaombe jambo moja. Wote simameni nyuma ya maharusi. Wote simameni nyuma ya maharusi. Wageni wote simameni nyuma ya maharusi. Wote upande huu na upande huu simameni nyuma ya maharusi. Na step inaitwa mtajiju yuko hapa. We, lakini Kefa ni mjanja sana. Unajua siku hizi wanasema 50 kwa 50. Ukioa mwanamke limepanda hewani, ukimkorofisha unaweza ukala makofi. Kefa amechukua kamtu anako kamudu kwamba ukizingua unakula vikwembe. Lakini nimpongeze Kefa, ameoa mwanamke mzuri jamani, pigeni makofi mengi na vigelegele.
Kama uzuri anao mtoto Shamsia, kama uzuri anao kitu bomba amini.
Na sifa ya mwanamke siku zote ni jicho. Napoangalia jicho la dada, akiangalia maharage wiki nzima ya chachi. Hapo hajaongea, akiongea una malaria imeenda. Lakini dada, nikupongeza, umepata mwanaume handsome. Na sifa ya mwanaume handsome ni kuvaa. Mnamwona mjomba alivyotupigia? Kapiga suruali imenyoka. Sio unavali suruali hata akipita mjusi anatoka una habari. Shika mkono wa bibi.
Sasa nyinyi huku nyuma kazi yenu muwapepelee mpaka kule mbele. Nitamani wageni wote waliko tuwe nyuma yao tuwasindikize kwa raha zao, lakini nitoe tahadhari moja huko. Alafu baba alivyosimama ndio nimemkumbuka. Tumesoma darasa moja. Alafu hii tabia alikuwa nayo toka shuleni, akioga hatoi mapovu vizuri kichwani. Alikuwa shuleni ndio hivi hivi anafanyaje. Haya, kaa baba. Huyu usipomkalisha hata asembo alikuwa hivi anaweza mwenyewe mmeenda darasani kasimama asembo hivyo hivyo.
Unapoiona inaonyesha kabisa sura zao, tuna uhakika wa kula na kunywa jioni ya leo. Kwa sababu nimemwona mzee wangu, hebu sogea hapa mbele kidogo. Hebu cheza ile step uliyokuwa unacheza pale kidogo. Mpe DJ kidogo. Shikilia DJ, shikilia, shikilia. Mzee wangu step anayocheza inaitwa ndimgaya shida. Na ukitaka kujua huyu mzee hana shida ni kwa sababu ana hela. Ukitaka kujua huyu mzee ana hela, mwangalie kichwani utaona ana sola.
Anaitwa Titus James Mwanzalima.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Tuko na msomi hapa anaitwa Titus. Hivyo hivyo mbele, malizeni wenyewe. Lakini kwa Kiswahili ndio Tito. Sasa uliza kwa Kisukuma Titusi.